Off again here, Vinicius Junior.
Yes, habari yako ndugu mtazamaji wa Lokoma TV. Hichi hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports ambacho kinakujia hapa hapa Lokoma TV. Mimi hapa ni David Chilongola pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufollow page zetu pale Instagram @Lokoma TV, YouTube Lokoma TV, share, like, subscribe na ucomment pale kwenye YouTube page yetu pale. Yes, nitakupitisha kwenye habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa. Yes, habari za kitaifa ambazo tunazo hii leo ni kuhusiana na kambi ya Taifa Stars pale Tanzania. Wenyewe wameweka kambi yao Tanga. Lakini pia nitakupitisha kwenye uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars, naye atakuwa mgeni rasmi, maandalizi yao yapoje. Lakini pia nitakupitisha kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Msimamo wa ligi ya wanawake unaendaje, nani anaongoza msimamo huo na vipi inakuwaje, na huu mzunguko wa ngapi, nani kafanya hivi, yupi kafanya hivi. Kimataifa, miongoni mwa habari tunazo ni kuhusiana na mchezaji wa Argentina pamoja na Inter Milan Lautaro Martinez amefanya nini huko kambini. Lakini pia Asensio na Real Madrid yake imekuwaje. Mwingine ni Ryan Gravenberch itakuwaje. Lakini pengine ni kuhusiana na michezo ambayo yenyewe itakwenda kupigwa siku ya leo, michezo ya kimataifa ambayo yenyewe itakwenda kupigwa siku ya leo. Tuanze na ile habari ya uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars ambao wenyewe utakwenda kuzinduliwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 2025. Kwanza, uzinduzi wa uwanja huo utafanyika mjini Singida kwenye uwanja wa Singida Black Stars ambao wenyewe unajulikana kwa jina la Airtel Stadium, the Airtel Stadium. Uwanja huo umeelezwa kwamba umejengwa kwa kushirikiana na Airtel, Mo Dewji, GSM, Balesa. Yes, hao ndio wamejenga uwanja huo wa Singida Black Stars. Uzinduzi huo, mechi ya kirafiki itakuwa nani na nani? Yes, mechi ya kirafiki itakuwa Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Hiyo ndio itakuwa mechi ya kirafiki. Lakini pia mgeni rasmi wa mechi hiyo atakuwa Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mwenyewe ni naibu waziri wa michezo, utamaduni na sanaa. Pongezi kwake, anafanya makubwa, anafanya mengi kwenye nchi yetu. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa uwanja huu ambao wenyewe utafanyika siku chache mbeleni, tarehe 24 hapo ndo uzinduzi wa uwanja huu utakapofanyika. Hiyo ni kuhusiana na uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars, wenyewe unajulikana kwa jina la The Airtel Stadium. Habari nyingine ni kuhusiana na msimamo wa ligi ya wanawake. Msimamo wa ligi ya wanawake ambapo mpaka sasa hivi mzunguko wa 13 wameshacheza, wenyewe ni Women Premier League. Mzunguko wa 13. Ligi hiyo inaongozwa na JKT Queens ambao JKT Queens wana alama 35, Simba Queens wana alama 34, Yanga Princess wana alama 27. Lakini Mashujaa Queens wao Mashujaa wana alama 18. Lakini namba 5 ni Ceasiaa Queens ambao wenyewe wana alama 16. Namba 6 ni Alliance Girls ambao wana alama 15. Alliance Girls alama 15. Namba 7 ni Fountain Gate Princess wenye alama 11. Fountain Gate Princess ana alama 11. Namba 8 ni Bunda Queens kutokea Mara. Bunda Queens wenyewe wana alama 9. Namba 9 ni Gates Program. Gates Program wana alama 9 nao. Na namba 10 ni Mlandizi Queens. Wenyewe Mlandizi Queens bwana wana alama 1 pekee. Mlandizi Queens, nasema Mlandizi Queens ndio wamepoteza mechi nyingi sana kuliko wenzao. Wana goal difference 62. Wamefunga magoli 62 Alliance Queen. Hatari sana. Hawa ni Mlandizi Queens. Hawa Mlandizi Queens ana goal difference yake hapa inasoma 62. Manake anadaiwa magoli 62. So poa, apambane kwa sababu bado mechi kama saba hivi, mechi kama saba ndo ligi yao iishe. Lakini pia kwenye habari nyingine ni kuhusiana na kambi ya Taifa Stars inaendelea vipi? Taifa Stars wanajiandaa vipi pale Tanga? Maandalizi yao ni mazuri, maandalizi ni mazuri.
Kila mchezaji yupo, hakuna injuries mpaka sasa hivi, hatujaletewa barua yoyote wala hatujapewa taarifa yoyote ya mchezaji kuumia bado. Bado wachezaji wanaendelea vizuri, akina Faisal Salum, akina Kibu Dennis ambao wenyewe wapo kwenye kambi hiyo wanaendelea vizuri kabisa, kina Simon Msuva wanaendelea vizuri, wanaendelea kupambana kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Morocco tarehe 26. Ni dua zetu sisi wa Tanzania, tuwaombee Taifa Stars waende kufanya bora yaliyo bora. Taifa Stars kuna muda mnamuona kabisa Taifa Stars ni timu moja ambayo ikiwa uwanjani na tena ikiwa ugenini, Taifa Stars ya ugenini, yani Taifa Stars ya ugenini ni tofauti kabisa na Taifa Stars ambayo yenyewe inacheza nyumbani. Taifa Stars ya ugenini ni timu ambayo inapambana sana, ni timu ambayo yenyewe inakwenda kutafuta matokeo. Tumeshuhudia mara kadha kadha, tulishuhudia Taifa Stars anakwenda sare na Algeria, tulimshuhudia Taifa Stars na Guinea, tulimshuhudia Taifa Stars huyu huyu na Uganda. Kwa Taifa Stars akiwa ugenini anakuwa ni timu moja kali sana, timu moja kali sana. Ni dua zetu sisi wa Tanzania kusimama nyuma yao, tuwe kama wachezaji namba 12, mashabiki ni wachezaji namba 12, twende tukaisapoti Taifa Stars. Ni nini wanakwenda kufanya hiyo tarehe 26 mwezi wa 3 2025 ni Taifa Stars dhidi ya Morocco. Yes, Morocco akina Ashraf Hakimi hao, akina Hakim Ziyech hao watakwenda kucheza dhidi ya Tanzania. Hii ni kufuzu kwenye kombe la dunia 2026. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na mnyama Simba Sports Club, mwakilishi pekee ambaye anakwenda kutuwakilisha kwenye kombe la kimataifa. Amebakia mpaka sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa. Simba ambaye yenyewe yupo kwenye kombe la shirikisho, wenyewe wanaita CAF Confederation Cup. Simba Sports Club yupo pale, atacheza dhidi ya Al Masry. Sasa kulikuwa kuna mtafaruku hapa kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini jana nimeona update mbalimbali, waandishi mbalimbali wameandika kwamba rasmi Simba Sports Club tarehe 9 Aprili atakwenda kucheza mchezo wake wa marudiano dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Lakini mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club utakwenda kuchezwa huko kwenye uwanja wa Suez mjini Misri tarehe 2 mwezi wa 4. Yes, 2 Aprili 2025. Ni dua zetu sasa mnyama kutinga nusu fainali. Yote yanawezekana. Ni Simba Sports Club dhidi ya Al Masry. Tutakwenda kumsapoti mnyama ili atinge nusu fainali, hatimaye haje na kombe la shirikisho hapa hapa nchini Tanzania. Pongezi kwao Simba Mnyama Sports Club, anafanya vizuri sana hata kwenye ligi hapa. Tusubiri tuone atatuletea ladha gani ya mpira. Simba quality anayo, Simba na kila kitu, wachezaji wazuri wapo. Tusubiri tu tuone matokeo yao yatakuwa vipi. Kimataifa sasa, habari ambazo zenyewe zipo kimataifa ni kuhusiana na mchezaji Lautaro Martinez ambaye ni Muargentina huyu Lautaro Martinez, lakini pia ni mchezaji kutoka Inter Milan. Inter Milan inasemekana kwamba Lautaro Martinez ameondoka kwenye kambi ya Argentina ambayo yenyewe kambi inajiandaa kucheza michezo miwili dhidi ya Brazil na Uruguay. Ni kwa sababu Lautaro Martinez amepata majeraha. Lautaro Martinez amepata majeraha ya misuli, kwa hiyo hatokuwepo kwenye michezo hii miwili. Ni sawa sawa na Messi pia, Messi naye hatokuwepo. Sasa nimeona comment za watu wengi wanasema sasa ni muda wa Julian Alvarez kuonesha kipaji chake, kijana ambaye anachezea Atletico Madrid, ni Mwargentina pale. Sasa wanasema kwamba ni muda wake kuonyesha kipaji chake ni nini, kwa sababu Julian Alvarez anafunga sana, anafunga sana La Liga. Yuko La Liga pale jana kutoka Argentina, ni muda wake sasa, kwa sababu hawa malegend Lautaro Martinez mwamba kabisa anafunga sana Lautaro Martinez, lakini pia Lionel Messi team captain hatokuwepo naye pia hivyo hivyo ni majeraha. Hiyo ni kuhusiana na Lautaro Martinez, mchezaji kutoka Inter Milan pamoja na Argentina, hatokuwepo kwenye michezo hiyo miwili. Je, ndugu mtazamaji, unaweza ukaona kwamba hili ni pengo ama sio pengo kwa timu kama Argentina, kwa sababu Lautaro Martinez ameiokoa sana Argentina. Yes, Argentina kwenye Copa America, unakumbuka alikuwa mfungaji bora Lautaro Martinez, huyu huyu ameiokoa sana. Unaweza ukaona, unaweza ukaandika komenti yako hapo, Lautaro Martinez ni pengo ama sio pengo kwa Argentina? Lakini nyingine ni kuhusiana na mchezaji Asensio kutokea Real Madrid, vijana wa Real Madrid. Raul Asensio bana, inasemekana Mwezi Disemba atakwenda kuongezewa mkataba wake na Real Madrid bwana. Real Madrid bado wanahitaji huduma yake Raul Asensio. Inasemekana atakwenda kuongezewa mkataba ya rasmi, atakwenda kumuongezea mkataba Raul Asensio ili aendelee kusalia pale pale mjini Madrid. Yes, aendelee kusalia kwa wana akina Jude Bellingham, akina Vinicius, yeye akina Rodrigo, timu bora kabisa Real Madrid. Huwezi kukataa kusalia, na 100% huyu kijana Raul Asensio atabakia Real Madrid kwa sababu Real Madrid wana kila kitu. Ni timu ambayo yenyewe ina kila kitu, lakini pia ni timu ambayo ina hali fulani hivi ya upambanaji kwamba timu imekaa kimakombe makombe, yani timu imekaa kimakombe kwa makombe. So Raul Asensio wazi kabisa 100% Raul Asensio atasalia Real Madrid pale pale. Habari nyingine ni kuhusiana na mchezaji wa Netherlands Ryan Gravenberch. Huyu ni mchezaji kutokea Liverpool pale, lakini yeye pia inasemekana kwamba ameumia, kwa hiyo hatojiunga kwenye kikosi cha Netherlands. Je, hii ni pengo ama sio pengo? Ryan Gravenberch kazi yake inajulikana uwanjani. Huyu ni aliumia bwana, aliumia kwenye weekend iliyopita kwenye last training yao akiwa na timu yake ya Liverpool aliumia. So atarudi Liverpool kwenda kufanyiwa vipimo na kwenda kufanyiwa recovery ili apone kwa haraka huyu kijana Ryan Gravenberch. Yes, kwa sasa hivi hayupo tena Netherlands, hayupo Netherlands, yupo anakwenda zake kutibiwa Liverpool kwa sababu aliumia Liverpool. So Liverpool yapaswa imtibie mchezaji Ryan Gravenberch. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Chelsea bwana. Chelsea jana wametangaza kwamba wamesaini vijana wawili wadogo, kijana Giovanni Gueda mwenye amezaliwa 2006 na kijana Dario Essugo mwenye amezaliwa 2005 ambao wenyewe wametokea kwenye timu ya Sporting. Kwa toto ni euro milioni 74. Hiyo timu imeconfirm toto ni milioni 74 ambayo imetumika kuwasajili hawa wachezaji. Ambao Gueda will join Chelsea, yani Gueda atajiunga na Chelsea summer 2026 kwa dola euro milioni 52. Lakini Essugo naye pia atajoin kwenye summer kipindi cha summer 2025 mwaka huu. Gueda atajoin mwaka, Essugo atajoin mwaka huu kwa dola euro milioni 22. Lakini Gueda will join summer time 2026. Gueda atajoin 2026. Essugo atajoin 2025 kwa euro milioni 22, lakini Quenda ni milioni 52. Yes, hiyo ni kuhusiana na Chelsea jana kutangaza kwa saini vijana wawili wabichi kabisa wadogo, yani 2005 na kijana wa 2006. Hizo ndo habari za kimataifa ambazo tulikuandalia hii leo kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports. Mimi hapa ni David Chilongola, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unanipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufollow page zetu, kufuatilia kurasa zetu Instagram at Lokoma TV, YouTube at Lokoma TV, share, subscribe, like na kucomment, TikTok Lokoma TV. Asante sana.